Karibu Tuzo Online.
Kama ambavyo unaweza kuwatazama, hicho ni kikosi cha klabu ya Al Ahly wakifanya dua kama ilivyo taratibu kwa vilabu vyote, lakini pia utaratibu kwa kila jambo ambalo huwa wanalifanya kwamba lazima waanze na dua, lakini pia na maelekezo kidogo hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Kubwa ni kujiandaa na mchezo wao dhidi ya klabu ya Simba, mchezo ambao utapigwa kesho. Ikumbuke ni hii ni michuano mipya kabisa, African Football League, mchezo ambao kesho Al Ahly wao watamenyana na klabu ya Simba, na kama ambavyo unaweza kutazama katika dimba hili tayari wakiwa wameshaweka sawa vitu vyao vyote kabisa kwa ajili ya maandalizi ya mchezo huo husika, na bila shaka ni mchezo ambao unasubiriwa kwa hamu kubwa na mashabiki wa soka Tanzania, lakini pia na wale wafuasi wa klabu ya Simba, bila kusahau mashabiki wa soka barani Afrika kutoka Misri ambao hao ni mashabiki wa Al Ahly, lakini pia na kama nilivyoweza kukuambia kutoka Tanzania ambao ni mashabiki wa klabu ya Simba. Na kila mmoja wapo anasubiria kuona utakuwa ni mchezo wa aina gani, lakini pia ikumbukwe tu kwamba hii ni michuano mipya kabisa ya African Football League, na hapa tunavyozungumza na wewe ni kwenye dimba la Benjamin Mkapa, mazoezi ya mwisho kabisa ya kikosi cha Al Ahly. Naam, kama ambavyo unaweza kuwatazama, hao ni wachezaji wa kikosi cha Al Ahly kutoka nchini Misri wakijiandaa na kufanya mazoezi ya mwisho kujiandaa na mchezo wao dhidi ya klabu ya Simba katika michuano hii ya African Super League, mchezo wa kwanza kabisa wa uzinduzi ukifanyika hapo kesho, tutawakutanisha Simba dhidi ya Al Ahly. Na kama ambavyo unaweza kutazama, wao pia wakiwa wameweza kuseti vitu vyao kwa ajili ya kuweza kufanya mazoezi yao ya mwisho ndani ya dimba hili la Benjamin Mkapa.
Soka kutoka kaskazini mwa Afrika Al-Ahly. Tazama moja ya timu bora kabisa barani Afrika ikishuhudia kwa nafasi ya kwanza bingwa wa barani Afrika kuchukua ubingwa mara nyingi sana. So tumekuja hapa kwa Mkapa, moja ya uwanja ambao kwao tumeona wako gumu sana wakati mwingine, kama unakumbuka wamecheza na Simba mechi kadhaa hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini hawakufanikiwa na ushindi wakipata basi ulikuwa ni kibito sana, shughuli ilikuwa ni kelele.
Jamaa na nywele nyingi mchezaji.
So unaona namna ambavyo wako very serious na kumbukumbu ambayo nafahamu kwamba inaanza kutoka hatua ya robo fainali. So wanasema hakuna mwisho. Wachezaji ambao hatari na ambao wanaendelea kufanya
Sana
katika klabu ya kule kaskazini mwa Afrika. Benchi ya ufundi, kocha huyu amezungumza sana na akasema mwenyewe hana pressure sana na mechi na Simba, anafahamu kwamba Simba wanakuwa bora sana hasa.
Cha National Al Ahly, na ni mchezaji ambaye anaongoza kwa assist, mchezaji kinara kama ilivyo kwa upande wa Simba Sports Club, mchezaji kiongozi na sema Chama, lakini huyu ndio mchezaji ghali kwa sasa na mchezaji hatari ndani ya kikosi cha National Al Ahly.
Timu inashiriki ligi kuu nchini Misri. Na nikukumbushe tu kuwa taa tayari zimeshawashwa, lengo kuhakikisha picha angavu inapatikana na huku mazoezi yakizidi kuendelea, na kama unavyoona hapo mwalimu huyo anajaribu kuweza kuwakusanya vizuri wachezaji kuhakikisha kila jambo la vizuri.
Amefanya makubwa sana katika michuano ya klabu bingwa.
Kama unavyomuona El Shahati huyo, mmoja kati ya wachezaji ambaye anacheza winga ya kushoto na amekuwa anasumbua sana kutokana na kuwa ni mnyumbulifu na miongoni mwa wachezaji ambao wanalilia goli kwelikweli.
Tusubiri katika michuano hii mipya atakuwa na baraka kiasi gani, mimi na wewe hatujui. Tusubiri kumuona kwa mara ya kwanza katika michuano hii ya AFL, wenyewe wanasema African Football League, michuano ya kitajiri.
Kama unavyoona hapo, huku wachezaji wengine tena nao wakiendelea na programu ya kupashapasha misuli ili kuweza kuhakikisha mambo yanaenda vizuri hapo kesho.
El Shahat Mwamba huyu hapa naye ameshatia timu na anafanya mazoezi.
Nikukumbusha mchezo huu utapigwa kesho majira magharibi, kwa kumaanisha ni majira ya saa 12 jioni, na mpaka hivi sasa tiketi sold out, kwa maana kwa tiketi tayari zimekwisha kuuzwa na tutarajie tu jambo mazuri hapo kesho.
Wenyewe wanasema ukiwaona Al Ahly wanakuwa na taswira sahihi ya ugumu ama wepesi wa mashindano kulingana na kile ambacho wanakuwa wanakifanya. Mara kadhaa wakiwa wamekuja katika uwanja huu katika hatua za makundi kombe la klabu bingwa, huwa hawako serious katika mazoezi kiasi hiki.
Na kama unavyoona hapo wachezaji hao wanapashapasha, wanaweka mambo mambo yaende eneo lile ambalo linatajika
Ukiwa shahidi wa mfuatiliaji wa M15 TV umewatizama mara kadhaa kupitia video ambazo tumekuwa tukikuwekea mazoezi ya National Ahly wakiwa wako hapa katika dimba hili la Benjamin William Mkapa ama Mkapa Stadium.
na mazoezi pale sawa El Shahati pamoja na kiungo pale pamoja na beki ya kulia.
Wenyewe wanasema Lupaso na wajomba nao hawa hapa wanakiwasha. El Shahat huyu hapa ni mwamba kweli kweli.
Lakini huyu pamoja mbele yangu unayemuona yake huyu anatambulishwa kikosi cha National Ahly akiwa na umri Wa miaka
Ukimwona tu unasema kazi ipo. Mmoja kati ya wachezaji ambao kwenda kuonyesha
Safu ya ulinzi ya Simba Sports ina taswira kiasi gani, ama waongeze bidii katika kile ambacho wanakifanya kuhusiana na maandalizi yao.
16, na wengine anajua baadhi ya kulia kule akisikika kwa umahiri wa kupanda na kushuka. Wenyewe wanapenda kumuita Mbappe ama Kiberenge, kwa maana spidi yake amepanda, spidi yake ya kushuka pengine ndio inayofanya mapenzi kwa mashabiki wa National Al Ahly.
Huyu hapo nywele nyingi, raia wa Algeria, mchezaji ghali sana.
Kama unavyomwona pale Hussein naye pia anaendelea kupasha El Shahati, anaendelea kuweka mwili yao sawa, huku makocha wakijaribu kuzungumza kuona ni kwa namna gani mambo yatakwenda mazuri.
Cha National Al Ahly, na ni mchezaji ambaye anaongoza kwa assist, mchezaji kinara kama ilivyo kwa upande wa Simba Sports Club, mchezaji kiongozi na sasa Chama, lakini huyu ndio mchezaji ghali kwa sasa na mchezaji hatari ndani ya kikosi cha National Al Ahly.
Timu inashiriki ligi kuu Benjamin nchini Misri. Na nikukumbushe tu kuwa taa tayari zimeshawashwa lengo kuhakikisha picha angavu inapatikana na huku mazoezi yakizidi kuendelea, na kama unavyoona hapo mwalimu huyo anajaribu kuweza kuwakusanya vizuri wachezaji kuhakikisha kuweka mazoezi.
Amefanya makubwa sana katika michuano ya klabu bingwa.
Kama unavyoona El Shahati huyo moja kati ya wachezaji ambaye anacheza winga ya kushoto na amekuwa anasumbua sana kutokana na kuwa ni mbunifu na miongoni mwa wachezaji ambao wanalilia goli kwelikweli.
Tusubiri katika michuano hii mipya atakuwa na baraka kiasi gani, mimi na wewe hatujui, tusubiri kumuona kwa mara ya kwanza katika michuano hii ya AFL, wenyewe wanasema African Football League, michuano ya kitajiri.
Kama unavyoona hapo, huku wachezaji wengine pale nao wakiendelea na programu ya kupasha misuli ili kuweza kuhakikisha mambo yanaenda vizuri hapo kesho.
El Shahati Mwamba huyu hapa naye ameshatia timu na anafanya mazoezi.
Nikukumbusha mchezo huu utapigwa kesho majira magharibi, kwa kumaanisha ni majira ya saa 12 jioni, na mpaka hivi sasa ni tiketi sold out, kwa maana kwa tiketi tayari zimekwisha kuuzwa tajiri tu jambo la kweli hapo kesho.
Wenyewe wanasema ukiwaona Al Ahly wanakuwa na taswira sahihi ya ugumu ama wepesi wa mashindano kulingana na kile ambacho wanakuwa wanakifanya. Mara kadhaa wakiwa wamekuja katika uwanja huu katika hatua za makundi kombe la klabu bingwa, huwa hawako serious katika mazoezi kiasi hiki.
Na kama unavyoona hapo wachezaji hao wanapashapasha, wanaweka mambo mambo yaende katika eneo lile ambalo linahitajika.
Ukiwa shahidi wa mfuatiliaji wa M15 TV umewatizama mara kadhaa kupitia video ambazo tumekuwa tukikuwekea mazoezi ya National Ahly wakiwa wako hapa katika dimba hili la Benjamin William Mkapa ama Mkapa Stadium.
Na mambo mazoezi kidogo, watu wanafanya juhudi sawa, El Shahati pamoja na kiungo pale pamoja na beki ya kulia.
Wenyewe wanasema Lupaso na wajomba nao hawa hapa wanakiwasha. El Shahati huyu hapa mwamba kweli kweli.
Wachezaji ulinzi moja mbele yangu unaomuona sifa yake huyo mtambulisho wa kikosi cha National Ahly akiwa na umri wa miaka 16, na leo hii anajua baadhi ya kulia kule akisikika kwa umahiri wa kupanda na kushuka, wenyewe wanapenda kumuita Mbappe ama Kiberenge, kwa maana spidi yake amepanda, spidi yake ya kushuka pengine ndio inayofanya mapenzi kwa mashabiki wa National Al Ahly.
Ukimwona tu unasema kazi ipo. Mmoja kati ya wachezaji ambao kwenda kuonyesha safu ya ulinzi ya Simba Sports ina taswira kiasi gani, ama waongeze bidii katika kile ambacho wanakifanya kuhusiana na maandalizi yao. Huyu hapo nywele nyingi, raia wa Algeria, mchezaji ghali sana.
Kama unavyomwona pale Hussein naye pia anaendelea kupasha El Shahati, anaendelea kuweka mwili yao sawa, huku makocha wakijaribu kuzungumza kuona ni kwa namna gani mambo yatakwenda mazuri.